Gospel Power ya GMCL Radio. Moja kwa moja tuenzetu kwenye wimbo wa Mungu Amefanya. Kwa nini Mungu Amefanya na si kingine, yani kwamba sio title nyingine ya Mungu Amefanya? Ungeamua ungeandika title nyingine, lakini Mungu Amefanya. Kwa nini?
Mungu amefanya kwa sababu ni mengi ambayo kwangu mimi Mungu amefanya. Jina ninaitwa Pastor Emmanuel saa imefika. Ni pastor pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, ninapatikana Dar es Salaam.
Ndio.
Yaani title ya wimbo kwamba ni Mungu amefanya, ni kweli ni Mungu amefanya kwanza kwenye maisha yangu, amenitoa mbali sana. Yaani alikonitoa Mungu ni mbali mpaka hapa nilipofika. Pia kwa huduma yangu ya uimbaji mpaka nimefika hapa, ninasema ni Mungu amefanya kwa sababu wakati ninaanza huduma kwanza ya uimbaji niliambiwa wewe hauwezi. Unaelewa? Niliambiwa kwamba hauwezi kwa sababu nimetokea kwenye kwaya. Nikaambiwa hauwezi. Lakini baada ya kuingia kwenye kazi, maana ile ningeamua kukata tamaa, ningekata tamaa, ningeacha.
Ndio.
Lakini nikamwambia ni Mungu amefanya kwa sababu tayari nilishaanza nikaona Mungu ananifikisha sehemu fulani. Kwa hiyo nina nyimbo nyingi, ila baadhi huo ikabidi niseme ni Mungu amefanya kwa sababu amenitoa mbali na hapa nilipofika. Si kwa akili zangu wala ujanja niliokuwa nao.
Huu wimbo upo kwenye album ya kwanza, ya pili au ndo ya tatu au
Huu wimbo upo kwenye albamu ya pili ambayo ni albamu ya pili ndio ipo wimbo huu hapa.
albamu ya pili inaitwaje?
Albamu ya pili kwanza, kabla hapo ilikuwa na jina lingine ambayo ilikuwa inaitwa Saa Imefika.
Ndio.
Na ndio maana nimepewa jina la kwamba nani naitwa Pastor Saa Imefika. Lakini kutokana na wimbo huu wa Ni Mungu Amefanya, albamu imebadilika kutokana na kwenda kuitwa Saa Imefika, sasa imeitwa Ni Mungu Amefanya. Kwa hiyo albamu ya pili inaitwa Ni Mungu Amefanya.
Albamu ya kwanza kabla hii ilikuwa inaitwaje?
Albamu ya kwanza inasema Nimetia Nanga kwa Yesu.
Nimetia Nanga kwa Yesu.
Nimetia Nanga kwa Yesu.
Ina nyimbo ngapi?
Hiyo ina nyimbo 8.
Na hii ya pili nayo ina nyimbo ngapi?
Albamu ya pili yenyewe ina nyimbo 8.
Kwa nini nyimbo 8 na si 10 wala 7 wala 6?
Ni mimi mwenyewe tu nimeamua niweke hivyo.
Okay.
Amen.
Fidia, najua tuko pamoja.
Kama kawaida naweza nikasema nimeona vile ambavyo ameweza kuelezea kutoka kuwa Mungu amefanya kwamba itokana na nini, lakini turejee kwake yeye kwenye huduma yake mpaka sasa hivi tunamsikiliza, alianzia wapi, japo kiufupi tu.
Yes.
Mimi nimeanzia kwenye kwaya. Nilianza kwenye kwaya, nilikuwa naimba.
Sehemu gani hiyo?
Kwaya nimeimba nikiwa Tunduma. Baada ya Tunduma nilipohama pale tukaenda Sumbawanga, nikawa pale kwenye kwaya.
Ndio.
Nilipokwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kutafuta maisha, nikawa pia kwenye kwaya, nikawa na Pastor Mwansasu, Ephraim Laitoni Mwansasu, nikawa pale. Kwa hiyo nilikuwa kwenye kwaya. Baada ya kutoka kwenye kwaya sasa hapo ndio tayari na mimi nikaanza kuchipua sasa, kwanza wimbo moja, wa pili, wa tatu na kwenda mpaka leo nimefika hapa. Kwa hiyo nimetoka mbali.
Wengi wao wanasema kwamba waimbaji wengi wakishaanza kuimba wao kama wao binafsi huwa wanaacha kwaya. Wewe kwako lilipoje? Umeacha kuimba kwaya au ipoje?
Hapana, kwaya ninaimba, ila sema inakuwa shida ni moja. Unajua mimi ni mwimbaji binafsi ambaye huwa ninazunguka tofauti na kwaya.
Ndio.
Yaani, sio kwamba binafsi, unajua neno ila kusema binafsi mtu anaweza kalisemea tofauti kwamba waimbaji wamekuwa ni waimbaji wa binafsi yani, hapana, lakini sio yani watu wenye ubinafsi, hapana.
Wenye ubinafsi.
Yaani na nimesema hivyo ni kwamba ni mwimbaji ambaye niko peke yangu, ambaye sasa ninahalikwa, ninakwenda sehemu mbalimbali.
Okay.
Kama hivi nimetoka Dar es Salaam, nipo hapa, nina wiki karibuni 2. Unaona, na ukiwa kwenye kwaya wiki 2 kwa kutoonekana kwenye kwaya inakuwa ni shida. Ni kweli nikirudi na kuwepo kule, lakini muda mwingi unaweza kushangaa mwezi mzima sipo kwenye kwaya. Kwa hiyo utendaji mkubwa wa kwaya unakuwa ni nini? Ni mdogo. Unaelewa?
Kikwazo gani ambacho unakutana nacho sasa pale ambapo uliondoka na takriban wiki mbili labda haukuwepo kwenye kwaya alafu ukarudi? Kikwazo gani ambacho unakutana nacho? Yaani unaona kabisa hiki ni kikwazo hiki.
Vikwazo vinakuwepo vingi, kimojawapo ni kile ambacho nasema anajiona. Hicho kile anajiona.
Hapo sasa.
Sasa hizi amekuwa mkuu. Hata nikirudi ikikaa pale hayo maneno lazima kuna wapo baadhi kadhaa wanasema anajiona nini kwa sababu nazunguka. Kwa sababu niko huku wiki 2 inaweza ikatokea tena. Natokea huku huku naambiwa niende Mwanza. Unaona, naenda Mwanza tayari kule niliaga wiki 2. Anaambia kwa nini uliaga wiki 2 na muunganisha huko huko, tayari kwenye kwaya kunaanza kunakuwa na nini?
Umeunganisha huko huko.
Kunakuwa na shida. Lakini tunapenda kwa ila sema tu ni kwamba Majukumu sasa ya huduma yanakuwa ni makubwa ya kutoka huku na huku, tofauti na kuwa pale, ndio hiyo inakuwa shida.
Mm.
Sasa wakati mwingine mtu inafika wakati sasa yale maneno yanakuwa hii, unaweza jamani, basi na nini, ngoja mimi nisiwakwaze, acha nikirudi kanisani basi nitakuwa kanisani, lakini muda mwingi nitakuwa na nini, ninazunguka.
Mm. Mm.
Mtu anaamua kuacha kwa sababu za namna hiyo, lakini sio kwamba waimbaji wanapenda kutokaa kwenye kwaya.
Na kwa wewe kwa upande wako ishawahi kukuta kauli kama hizo ambazo umesema huenda ukakutana nazo, ishawahi kukuta mtu kabisa mpaka anaongea hata wewe mwenyewe unasikia?
Yes. Yaani wapo wanaongea mpaka unasikia, lakini sasa unabidi unyamaze. Kwa ile tuliongea mwanzoni hapa, inabidi ufunge nini?
Kwa hiyo wewe unanyamaza.
Mdomo.
Mdomo, inabidi ufunge mdomo tu utulie.
Wewe unafunga mdomo.
Unafunga tu na nyamaza.